Hivi ndivyo ambavyo wana Hanang tumekubali kuhesabiwa. Tumekubali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hoye! Ndugu waandishi wa habari na wanahanang kwa ujumla, mimi kwa majina naitwa Sideta Muhendi kutoka kijiji cha Gehandu. Ni mwananchi wa wilaya ya Hanang. Niko miongoni mwa watu walioandamana siku ya leo kumpongeza rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kwa nini tumeandamana? Tumegusa na juhudi zake na jitihada zake ambayo wameonyesha uzalendo wa hali ya juu kwa Watanzania kwa ujumla. Kwanza sitagusa kwa sababu amepanua shughuli mbalimbali katika jamhuri hii, labda nisemee machache kutoka katika wilaya yetu wa Hanang. Sitazungumzia maendeleo, ni nyingi na sitaweza kusema. Nikisema kazi ya Mheshimiwa Rais wetu katika wilaya ya Hanang itachoea wakati sijamaliza, kwa kuwa amefanya kazi kubwa. Lakini niguse sehemu ya maji. Sisi wana Hanang, kabla ya hapo sehemu mbalimbali ya wilaya yetu ni kame, haina maji. Lakini kwa sasa hivi nilivyoongea kuna visima 17 ambayo zimechimba katika wilaya hii, jambo ambalo hajawahi kutokea tangu Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania kutangaza kuwa jamhuri. Lakini zaidi ya hapo, natokea kijiji cha Gehandu, pamoja na kwamba kuna mradi ulioendesha kwa hela nyingi, ni sehemu ya visima 10 ambayo sasa iko katika utekelezaji. Nikisema kisima hicho ambayo imechimba katika eneo la Mogit inakusudiwa kuleta maji katika Gehandu. Gehandu ni sehemu moja korofi ambayo hajawahi kupata maji tangu jamhuri hii kuwa jamhuri. Lakini kwa sasa tuna matumaini makubwa, na ndio kilichotusukuma sisi wana Gehandu tujumuike na wana Hanang kwamba tunafarijika na mradi huu kubwa ambayo ninaamini kwamba ataondoa na atakata kiu kali ngumu ya wana Gehandu.
Rais wa Tanzania hoye! Awali ya yote niseme kwamba mkuu wa wilaya wetu wa wilaya Hanang hoye! Mimi niliyosimama hapa nimeguswa kama mwananchi wa wilaya Hanang. Nimeguswa kumpongeza rais wetu wa Tanzania kwamba haijawahi kutokea hata mwaka moja kwamba umeme wa raia unaingia kwenye kijiji 45, 43 kwa mara moja. Haikuwahi kutokea hata mwaka moja. Na mpaka sasa hivyo tulivyo, mkandarasi yuko kwenye saiti. Kwa hiyo niliguswa sana kama mwananchi wa wilaya Hanang, nimeguswa sana kumpongeza rais wetu wa Tanzania pamoja na mkuu wa wilaya Hanang pamoja na wananchi wote wa wilaya Hanang. Wananchi wa wilaya Hanang wote safi.
Ukweli wa wazi, wilaya ya Hanang tangu imezaliwa mwaka wa 85 hatujawahi pata miradi ya maendeleo mingi sana. Tumepata zaidi ya bilioni 7 wilaya ya Hanang, na hizo hela zote zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Tumezipeleka kwenye shule za sekondari, shule za msingi, tumepeleka maji, Imepelekwa barabara, imepelekwa kwenye vituo vya afya, imepelekwa na kwenye zahanati. Kwa kweli Mama Samia ametuokoa sana. Tumepata maji. Wilaya ya Hanang tulikuwa tunalia maji muda wote, lakini nako safari hii walau tumepata maji yanayotosheleza na tuna imani yanaendelezwa katika wilaya yetu. Mama Samia tunampongeza kwa hali na mali na tunampenda kama mama kweli, kwa sababu haijawahi tokea wilaya ya Hanang. Nafikiri wananchi wote mmeaona na mmeona baraka ambazo tunazipata kutoka kwa mama yetu mpendwa. Ninasema kwa kuwa Mama Samia anatuunga mkono kiasi hicho, na sisi tunamuunga kwa 100%. Na tunasema tutafanya kazi kwa bidii, tutasimamia miradi yote ya wilaya ya Hanang iende kwa usawa na watu wote waweze kupata hiyo miradi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, Mwenyezi Mungu akupe baraka zote. Mama Samia, umetunyonyesha, tunasema na sisi Mwenyezi Mungu akutangulie kwa yote mema ambayo unatufanyia. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunaomba kwa njia hii ya kuongea hapa, Mama Samia aje Hanang, na sisi tunampenda, tunataka kumuona. Alishapita, ameshapita wakati ule wa uchaguzi na akaahidi, ahadi zote zimetekelezeka za Mama Samia. Tunaomba aje tumshukuru Mama Samia kwa asilimia zote, kwa sababu sisi tunashukuru sana kwa kweli kwa hali na mali ambayo Hanang yetu imebadilika. Hata fedha zingine tunazipata kwa ajili ya REA, barabara, leo na lami inajengwa wilaya yetu ya Hanang kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna imani kwamba Mama Samia atatuletea maendeleo makubwa. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu miaka mingine, kwa sababu sisi wanawake tuna imani kwamba tunajua kunyonyesha, au uongo?
Watu wengi sana, sijajua kujipanga huku mlijipanga saa ngapi. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wote wa Hanang, wale wote waliohusika kufanikisha jambo hili kuja kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninaamini atakapopata taarifa hizi, na inawezekana anatuona, atajua kumbe kweli Hanang kazi inafanyika, wananchi wanaona kwa macho, mpaka wanaweza kutoa pongezi na kutoa shukrani. Hongereni sana wananchi wa Hanang. Mimi nimekuwa mtumishi wa serikali kuanzia mwaka 2008, siku nyingi kidogo. Lakini katika changamoto ambayo nilikuwa naiona, ukienda kijijini kusikiliza kero, wananchi watakwambia hatuna maji, watakwambia hatuna umeme, utakuta madarasa hakuna. Lakini ukisikiliza kero ukiondoka, hata ikipita baada ya miaka miwili, hakuna fedha iliyoletwa kwenye hilo eneo. Kama kiongozi, wakati mwingine inakuwa ni ngumu wewe kurudi mahali pale, unaona aibu, kwa sababu binadamu tumeumbwa na nini? Na aibu. Lakini saa hizi kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kila kijiji kuna mradi. Ukienda kusikiliza kero saa hizi, unawaambia tu kwamba kazi ile pale, fuatilieni, simamieni. Kazi kubwa sasa ambayo sisi tumebakiwa nayo kama viongozi ni kufanya ufuatiliaji na kusimamia miradi ikamilike kwa wakati, kwa kuwa miradi ni mingi sana, iko kwenye ngazi ya chini. Jambo hili toka mimi niwe mtumishi wa serikali sijawahi kulishuhudia. Tukihesabu tu miradi inayotekelezwa hapa Hanang, saa hizi tu ni zaidi ya miradi hata 100, na iko kwenye vijiji tofauti. Manake ni kwamba sasa tunatembea usiku na mchana kusimamia miradi ikamilike, wananchi wapate huduma iliyokusudiwa kama alivyodhamiria Mheshimiwa Rais. Huyu mama anaupiga mwingi sana. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Wengine walifanya, lakini yeye amefanya zaidi. Lazima tuongee ukweli pasipo kumung'unya maneno. Wote nyinyi mmekuja hapa kwa sababu mnajua kule mlikotoka kuna vitu vinafanyika.
Sasa mimi nashukuru nimepokea ya maandamano na salamu hizi zitafika kwa Mheshimiwa Rais, na zingekuwa salamu za uongo uongo za kumvisha mtu kilemba cha ukoka, mimi haya maandamano ya amani nisingeyapokea. Lakini nimeyapokea, nimeangalia, naona kabisa mlichokuja kusema ni ukweli, wenye macho wanaona. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Sasa hii miradi hii iliyopo tu ni wilaya ya Hanang, lakini unakuta sisi tunazungumzia leo wilaya ya Hanang, lakini ukitaka kujua mama anafanya kazi kubwa, kila wilaya unayoenda kuna kazi inafanyika. Vituo vya afya, madarasa, miradi ya barabara, miradi ya maji. Na niwaambie, kuna nyakati tulikuwa tunaambiwa kuna miradi inatekelezwa, lakini ni miradi ile sijui ma flyover kule Dar es Salaam, ununuzi wa ndege. Sisi huku wananchi wa Hanang lini tulikuwa tunategemea kupanda ndege? Lakini saa hizi tuna cha kuzungumza kwa sababu mambo makubwa ya kitaifa yanafanyika, lakini fedha nyingi zinaenda zaidi waliko wananchi ngazi ya chini. Ndio maana nyinyi wote leo mmekuja kumpongeza Mheshimiwa Rais. Uongo kweli? Uongo kweli? Mwenye macho ambiwi?
Piga makofi scout. Piga makofi scout. Wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo.
Sasa kazi yetu sisi kubwa wananchi wa Hanang, nimepokea leo ng'ombe wanne. Nadhani kwa sababu hii ni jamii ya wafugaji. Jamii ya wafugaji, mtu akifanya vizuri lazima wampe ng'ombe. Ndio utamaduni wetu. Na ndio maana mmeona msije kutoa pongezi pasipokuwa na nani? Na ng'ombe. Mila na desturi zetu, mtu akifanya vizuri anapewa nini? Ng'ombe. Nashukuru sana, nimepokea ng'ombe wanne, watafika kama walivyokusudiwa. Lakini pia nimepokea gunia moja la ngano, ngano safi kabisa inayolimwa katika ardhi ya Hanang. Na najua wao kwa nini wameleta ngano. Hanang ni wilaya ya wakulima na wafugaji. Natoka Mheshimiwa Rais aingie madarakani, hakika sekta ya kilimo imeanza kuboreshwa. Changamoto za wakulima zimeanza kufanyiwa kazi. Zao la ngano lilikuwa limekufa kwenye wilaya yetu. Sasa hizi uzalishaji wa ngano umeongezeka, na ndio maana hao wakulima wameleta gunia la nini? La ngano.